Akasema nataka yule mume aje hapa. Sasa ni mahakamani hapa. Fautia bihi, akaletwa. Faqala lahu Sayyidina yule Kaaba akamwambia yule mwana jamaa, inna mraataka hadhihi tashkuk, huyu mwanamke amekuja hapa yuwa kushtaki. Akaruka yule jamaa, afi taam au sharab, simpi kula, simpi nguo, simpi maji. Akamwambia la, wampa maji, wampa kula. Kwanza huko kumpa kula ndiko kuna kumripua, wakishiba ndio kwa panda, sio? Watu wakifunga huwa ni astaghfirullah, ni astaghfirullah, lakini wakishaweka kikombe cha uji uripuka watu. Kwa hivyo amwambia la, maji wampa na chakula wampa. Mwanamke akasema sasa kotini, sasa kesi yaendelea. Ya ayuha alqadhi alhakimu rushdu, e kadhi, wewe mwenye kuhukumu ambaye hukumu zako za wema. Alha khalili an firashi masjiduhu, huyu mume wangu kwa sababu ya kuswali sana amekisahau kitanda changu. Hakumwambia ni mlevi, hakumwambia yuwalagati, wala hakumwambia yuenda maskani. La swali kucha hili, kwa sababu ya kuswali sana amekitema kitanda cha, amekitupa kitanda, hapandi kitanda huyo, na akipanda apanda na majoho na kanzu zote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akilala na nguo moja tu na mke wake Mwana Aisha, wakijifunika Mtume mwili wazi. Kuna watu wetu wapanda na makanzu na majoho, yani kukiadhiniwa likiamka yeye ni kibla kiko wapi? Nashtakiwa na bwana mmoja pia anaambia kwamba kuna watoto sasa kwa sababu wansoma dini sana, hijabu na masuruwale na manini mpaka kitandani. Hakuna cha hicho, si Uislamu. Ikiwa watu wafanya kusingizia ni Uislamu, mume wako hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Sasa zahadahu fi madja'i taabuduhu, kule kuabudu kwake anitupa mimi kabisa halali nami. Faqdhi alqadha, hukumu kisawasawa Kaab, wala tataraddad, usirudi nyuma. Naharuhu walailuhu ma yarquduhu, mchana ni saumu, usiku halali. Falastu fi amri nisai ahmaduhu, mambo yake huyu katika mambo ya baina ya mimi na yeye kitandani, bwana huyu waswali kweli na yuwafunga, lakini mimi I'm not happy na hivi anavyonifanya. Tutasikizana vizuri. Kwa hivi ni hukumu ndefu, lakini aliambiwa wewe mathalan ulikuwa umepewa ruhusa ya kuoa wake wane, ungefanyaje? Ungekuwa leo kwa huyu, leo kwa huyu, leo kwa huyu, leo kwa huyu. Kwa hivi ikiwa una ibada sana, hizo siku tatu fanya ibada, ile siku yake huyu bwana jitolee ufanye yanayopasa. Kwa hivi haya ndiyo katika mambo ambayo ni wajibu, si mambo ya kujitolea tu kwamba mtu atafanya akitaka, hatafanya akitotaka. Sasa kuna mambo mengine ambayo yamejificha ficha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna ya watu kukaa na wake zao majumbani, namna ya watu kukaa, tabia ya kukaa bedrooms katika nini hino, watu wametishwa tishwa sana, imekuwa hata wakiwa wataka kuingiliana ni kila mmoja aende akatafute ma bed sheets ajifunge aje kama ambaye yuwaja kwenda mbio. Kuna hadithi ambayo tumeikumbuka an Uthman bin Mad'un, huyo alikuwa rafiki yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, Uthman bin Mad'un, hina shaka ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uthman bin Mad'un alikuja kumshtakia Mtume hayaahu minan nadhari ila aurati zawjatihi. Uthman bin Mad'un katika As-sabiquna al-awwalun, katika wale masahaba wa kwanza wale. Katika listi katika masahaba kuna wale awwalun wasabiquna al-awwalun. Huyu Uthman bin Mad'un yumo. Lakini pamoja na kwamba sahaba mkubwa, alikuwa na problem moja. Alikuja kumshtakia Mtume hayaahu minan nadhari ila aurati zawjatihi, hawezi kumwangalia uchi mke wake. Tusikizane vizuri. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akamuuliza, kaifa waqad ja'alaha Allahu laka libasan, vipi huwezi kumwangalia mke wako vitu hivi? Na katika kuangaliana na katika kutafutana ndiko kunakoripuana watu. Sasa wewe ni ile ni tatizo, ni matatizo yako watoto wangu. Kuna watu hawendi na wake zao ila usiku, tena wakiza zizimwe taa za nyumbani mpaka majirani ambiwe dirisha, hey, zima huko. Mzee leo atakatambaa kimya kama ambaye yuwatambalia kutaka kushika. Yamo haya mambo na wenyewe watu waona kwamba yuhsinuna suna, wafanya vizuri. Ni makosa Sheikh, katika kuangaliana, katika kushikana, katika kupelekeana ndiko kunakoripuana. Yategemea, kuna mambo mengi yatufanya kuwa baridi baridi katika maisha tunayoishi. Kwa hivyo lazima kuwe na push. Tutasikizana vizuri. Basi Mtume amwambia Uthman bin Mad'un, kwa nini wewe huwezi kumwangalia mke wako uchi na Mwenyezi Mungu amejalia kwamba yeye ni vazi lako? Sasa vazi lako, vazi lako, vazi, nguo yako ni nguo ambayo ndiyo kitu ambacho kiko jirani na uchi wako na kila kitu. Waja'alaka laha libasan, na wewe Mungu ankufanya ni nguo ya mke wako. Faqal inni astahi min dhalika. Baada Uthman bin Mad'un akamjibu Mtume, mimi bwana naona haya baada ya Rasulullah, mimi mke wangu kumwangalia. Hawa ndio watu wa kizani hao. Ikiwa siku mwezi huko duniani hawaonani, sije ukapenya ukawaonesha. Tusikizana vizuri. Basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamjibu, qala fa inni af'aluhu wa hunna yaf'alnahu, mimi namwangalia mke wangu uchi na wake zangu waniangalia. Waambieni mashekhe. Mtume amwangalia, aangalie yuwastarehe na wake zake mpaka kwa kuwaangalia, na ye na wao wake zake wamwangalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tusikizana vizuri, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, inna khaira nisaikum, wanawake wenu bora, khaira nisaikum, wanawake wenu walio smart, alwalud ni wale wazazi, alwadud walio wapenzi. Ukimwangalia yuwakupa zile sign za kuwa you are welcome. Utapata tabu sana ukijaliwa kupata mke yule stone face, aki wewe ashakuja tena, haya kuna nini, kuna nini, kuna nini? Utaumia wewe ukipata mwanamke namna hiyo, utadhii sana, utakuwa siku zote una Channel O wewe. Tusikizana vizuri. Lakini ikiwa wewe uko ndani utamaliza sawa sawa. Ukiona Channel O, funga funga, upuzi huu. Nini atanionyesha nini? Mimi natoka katika reality huko, utaka kunionyesha mambo gani? Upuzi hao. Kwa hivi inna khaira nisaikum alwalud alwadud, wale walio wapenzi, asitiratu, wanawake wenye kusitiri mambo ya waume zao. Mtume asema achunge sana mtoto wa kike, whatever Watoto wa kike hufanya sana makosa haya, ati ana rafiki yake yeye hapa fitani lake langu na lake langu, akamwambia akamdondolea, fulani umeona vile, kwani jana tulilala? Hata sijui leo huko kazini afanyaje. Maanake bwana yule muone vile vile bwana. Zoea tu kumwambia mwenzako hivyo, kama hukumkuta siku moja ni mke mwenzio, bahati mbaya. Asitiratu, mwenye kustiri mambo ya yeye na mumewe, zile vitu ambavyo yopata kwa mumewe akavizuia akavifanya vyake peke yake. One, asitiratu, akajizuia na kuonekana na waume wote kama vitu hivi vya mumewe tu. Tunasikizana vizuri? Alazizatu fi ahliha, akawa mpenzi kwa watu wake. Tukimkosa nyumbani, kuna madha akikosekana nyumbani watu hawali, Sheikh, chakula kitakaa. Jo, wapi mama? Sija mkwenda. Lakini kuna madha likikosekana nyumbani, jamaa tuleni kabla hajaja huyu, manake tukije vipi, njoo tule. Mimi shakula bwana, shakula. Pendi, hapendezi. Tusikizana vizuri. Ni darasa ndefu, napewa warning hapa. Adhalilatu ma'a baliha, anayekuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu wa mwanamke kwa mumewe si unyenyekevu wa utumwa. Unyenyekevu wa mume kwa mke wake, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiingia ndani ya nyumba yake akafanya dhihaka na wake zake, akamwangalia mwenye mudi yupi, asiyekuwa na mudi akamchekesha. Mtume kuchekesha hasa, akamchekesha mke wake, akajaribu kufanya jambo la kuwapendeza. Hana la kufanya, amwambia mke wake, nipa maji, nipa maji, nipa maji. Mwana Aisha mletee Mtume maji. Akitaka kuyana amwambia kuna wewe kwanza. Akiana Mtume akazungusha glasi, akaenda pale alipoweka mate yake Mwana Aisha sitowajua wazee ndani ya nyumba, glasi yake haiguswi hata na mkewe, glasi ya mzee, glasi ya mzee. Si Uislamu Sheikh, ni mambo mtajua wenyewe mlikoyapata. Kwa hivyo adhalilatu ma'a ba'liha, aliye dhalili na mume wake, yani mnyenyekevu, ukamuonesha ile welcoming ya kila jambo. Almutabarrijatu ma'a zawjiha, mwanamke mwema, Mtume asema inna khaira nisaikum, bora ya wanawake wenu, almutabarrijatu ma'a zawjiha, akiwa ndani na mumewe hakuna kinachofichwa. Washata washata, ikiwa ni ya dhuhuri ya dhuhuri, adhini, no problem. Lakini ukiwa na zima ta fanyaje, kuna kunyimana nyimana hivi. Sasa kuna wanawake chungu nzima mjini, ana masekretari, ana macolleague, ana ma workmate, ana kufanyaje? Hawa kivifunua funua vitu ambavyo wavificha, watakaje na zujina linasu bushawati min almutabarrijati ma'a zawja, yule anayejitolea kil unachotaka kukiona katika mwili wangu, just name it, have it. Tusikizana vizuri? Sijui ni dasturi gani wamefundishwa baadhi ya watoto wa kike, ndio kidogo kidogo ile kwamba ujifanye una haya, kumtia hamu mumeo, lakini wengine wanzidi Sheikh, mtu ana brengete litilia kucha hivi kip, namna mumeo ajaribu kulivuta brengete liko ndani ya clips alitoka. Naam Sheikh. Almutabarrija, anayejitolea wazi kila kitu kwa mumewe, kwa sababu huyu mume amekatazwa vitu vya wanawake wengine, amekatazwa asiviangalie, amekatazwa asivitolee macho, akiviona ainame namna hii, kisha na wewe waja wamfinikia. Ndio hawa wanaobakia katika machannel O, wakamwambia hivi namna hii. Tunasikizana vizuri? Alhisana maa ghairihi, mwanamke ambaye ni hisan, Anajikinga mwili wake, akamwonyesha mumewe, mwili huu mume wangu ni wako wewe tu, hakuna mtu mwingine aweza kuuona. Kukibishwa akaruka yule mume, hujifakhiri kuona mke wangu tulikuwa tumekaa hapa njitawanya tawanya, amekaa mwenyewe hivi. Kukibishwa kwa ja mtu akaruka akatafuta nguo akajifunika, imemuonesha mumewe ile fahari ya kuwa ala, kumbe huyu. Lakini wewe waona baadhi ya watoto wa kike ainuka enda fungua mlango ndio yuwatupa nguo shekhe. Nani huyu akatupa hii hapa, akatupa hapa, akakamsimamia mtu na dira mpaka kijipeti koti chaonekana na kitovu kwa sababu kuna anataharuki, kuna joto. Ni alhisanu maa ghairihi, ficha vitu vyako, kuwa siri. Hivi vitu vya mume wako, wewe ni siri ya mume wako. Usipende ukiona mtoto wa kike la kwanza harusi hata ambao hakualikwa, ninakuja, hamkunialika lakini ninakuja. Unkuja fanyaje? Ninakuja tu. Unaitwa na nani? Nini? Ana vijikanzu vyake viwili vitatu huku nyumbani, mvalie mumeo shekhe. Vaa mumeo akuone leo. Katika mafunzo mengine yaambiwa bibi harusi, aambiwa mtoto wa kike awe bibi harusi kila jioni, awe fresh na nguo mpya na nguo nzuri na nguo ya fakhri. Lakini mara nyingi ya haswa walioolewa wetu, nguo nzuri mumewe ndiyo marufuku, hazioni tena. Ukimuona yuwatia piko, jua amealikwa. Wewe ukishamuona tu atafuta mtu wa kutia piko, weka ruhusa kabisa. Sasa hivi atakwambia sababu yake. Ah, wajua yule rafiki yangu yule mamake yule wamjua yule yule. Basi harusi yake inshallah ni Jumapili. Ala, haya. Ukimwona yuatia lipstick, ni very rare kuona kwamba mwanamke yuatia lipstick kuingia bedroom. Akitia lipstick huwa yuwatoka. Ni kweli si kweli? Ukimuona wewe, ukimuuliza ni hino zile nguo zile ulizo mashallah, siku ile harusi ulikuwa smart, iwapi? Ah, ile ninampa mfanyikazi. Na ule mtandio uliokuja sijui kutoka Dubai huwa ana omadha. Na kile kiatu kile, hicho kilichokuwa na sister. Sasa mbakia na nini wewe hapo? Ambakia na mabedsheet mabovu. Bwana mmoja rafiki yangu maskini, alikuwa tusikizana, tukatoka kwenda nyumbani kwake ghafla, tulikwenda mchana, karibuni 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 karibuni, tukatoka tukafika. Ilikuwa maskini mtu, nyumba nzuri, lakini bedroom ndio sitting room ndio kila kitu. Kwa hivyo tukaenda bedroom. Tukija tukifika bedroom sisi akatuweka katika viti, akarukia kitanda bop, akakaa. Mkewe alikuwa yuko, ha, njoo njoo njoo, pita huko uone wageni, pita uone wageni. Yule bibi akija kifungua pazia, yule wanikalia kitanda changu, shuka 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 kitanda, anaanza kukitandika. Yule bibi atandika kitanda kwa rula, apima pa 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 pa, shuka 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 shuka. Basi basi basi, ndio mambo yake, ndio mambo yake maskini, bali kakaa chini kwa hivi ishatuingia huyu usiku hutandikiwa matambara, kuna mabedsheet hana ruhusa ya kuelalia huyu. Majumba mengi ukishapatikana kwa mtoto wa kike sasa ni maridadi sana, ikawa mateso ni hayo, hana ruhusa mumewe hata ya kukalia katika jioni kukaondolewa ondolewa, maanake ajulikana litakuja ili sasa hivi. Akija yeye huyu mke amvaa nguo za moshi na mabedsheet sasa ni zile leso mbovu, ni nini sasa ndio onesha, mbona kuhivi si ushakuja? Nyumba za ng'ara mchana tu, usiku wa zing'ari. Usiombe kwenda kubisha ghafla usiku, utastaja hiki ndio kile kitanda kilichokuwa chatandikwa kwa nini, kwa kompyuta. Kwa hivi ndugu zangu, naambiwa kwamba wakati umekwenda sana. Kwa hivi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kiasi cha tulivyoweza kuyaeleza eleza haya, nafikiri mumepata kuelewa mengi sana katika mambo haya. Kama darasa tulivyopita nyuma, twaelezwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo ni dasturi ya waume wengi, ni dasturi ya waume wengi, na ni katika uzembe huu kwamba Wewe waona mke wako ni siku zile yuko clean tu na periods, ni kumdharau mtoto wa kike hivyo. Hiyo mfikira ya Kiyahudi kwamba watoto wa kike walikuwa wakipata periods wakitolewa ndani ya majumba. La, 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 la. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha arada min alhaidhi shay'an alqa ala farjiha shay'an thumma sanaa ma arada. Mtume akitaka kwa mkewe mwenye periods kufanya atakalo, akichukua kitu akaweka juu ya pale patokapo hilo fujo, the rest. Kwa hivi bado katika mwili wa mwanamke au katika mwili wa mwanamume kuna ni hino romances za Mtume wa sallam hazianzi tu kwa sababu ya kitendo hiki, bal Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwana Aisha asema, na hadithi hii tumeisema sana, isna'u kulla shay'in illa nikah. Kwa mwanamke mwenye period fanyeni mutakalo, isipokuwa tu kumwingilia ndiyo ni haram, lakini yaliyobakia yote. Kama mambo gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwana Aisha atuambia katika hadithi nyingine kwamba mimi na Mtume tulikuwa tukioga katika chombo kimoja. Kwa hivi hata kule kuteka maji kunini, ilikuwa aweza kuwekewa Mtume maji chooni, akaenda akaoga, akatoka, akaingia mwana Aisha akaenda, lakini wakiingia pamoja, wakaenda wakioga janaba pamoja. Yote haya ni kuleta kwa mambo haya ni mambo ambayo yalikuwa katika hadithi aliyoipokea Imam Ahmad na Abu Daud, amepokea na wanavyuoni wengine, annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yuqabbilu Aisha radhiyallahu anha wa yamusu lisanaha, alikuwa akimbusu mwana Aisha na kunyonya ulimi wa mwana Aisha. Na research zimekuja kutueneza katika nyute nyembamba zile za kina chini ya ulimi na kina nani, zina matangamano makubwa na ahadi nyingi zinazovutia ndani ya mwili wa wapendanao. Tutasikizana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kwamba la yaqa'anna ahadukum ala imra'atihi kama taqa'u albahima, asende tu mmoja wenu kwenda kumvamia mke wake kama mfano wa wanyama wanavyofanyana. Liyakun bainahuma rasulun, apeleke mtume kabla ya vitendo hivyo. Qila, akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wama rasul, vitu gani ambavyo vyafaa kupelekwa? Qala alqublatu walkalam, kisses na maneno ya kivitendo vile, maneno mazuri ya kivitendo vile, si kupanda kitanda na kwenda kumwambia mke wako mambo ya akhera na moto ulivyo. Mambo ya akhera na moto, hata kama alikuwa ataka ana hamu kutafifia, mtajie mambo ya mambo yale yataka mashekhe au nino wajizoezeshe wayajue mambo haya ni mambo gani. Niliwaambia katika darasa iliyopita kisa cha yule kijana aliyemuosha mkewe. Ikiwa Mtume amwambia mwana Aisha, ukifa mimi nitakuosha, huyu kijana anasema nangoja nini? Nangoja ya kifa? Twaoshana sasa hivi hivi, sasa mimi nitakuwa nikimuosha. Kwa hivi ni mambo ambayo yanavutia na yanaleta kusikizana zaidi, kwamba huwezi kuoga mpaka mumeo aje, mke hawezi kuoga, mume hawezi kuoga mpaka mke wake aweko. Vitu kama hivi ni vitu ambavyo vinaletea, lakini si tunafanya majumba yetu, yani jambo hili ni kamba ni kana utafikiri labda kuingia nyoka namna watu walivyo na hadhari vile, yani la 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 la, la, ndio kusioneshwe watoto, kusioneshwe wasiohusika. Kwanza mambo ya bedroom hayafai kutoka nje kabisa, yafanyiwe. Shukrani Sheikh. Amfanyia Sheikh nini?
Hana chochote, endelea.
Naam. Na mwana shekhe mwenzangu yuaja antota na hapa ni msikitini anishtua.
Kutawadha tu.
Oh, tayeb tayeb, manake Tulikuwa tukasema mambo haya hayana wakati, basi naona labda imamu ampata ana rumu hapa. Alhamdulillah. Basi ndugu zangu, kwa ufupi darasa hii na tulivyoweza kuieleza kwa kiasi hiki, na nyinyi wenyewe mwatakiwa kufanya bahth research zaidi. Na mimi nasaha yangu ni kwamba hata leo nilikuwa nikimwambia Imam Sheikh Saleh andike au kufanywa darasa za kuhusika mambo haya. Niliulizwa hapa kuhusu mambo ya siku ya kuingia ndani katika darasa iliyopita, nikasema kwamba yataka darasa yake. Mara nyingi hii siku ya kuingia nyumbani, ile siku ya kwanza hii, kuna fikra mbovu wametiliwa vijana, utakwenda siku ile bwana, manake kwa namna ilivyopambwa labda utafikiri siku ya kwanza haitaki romance. Manake watu kuna kina nyanya wangoja kitambara cheupe kiwe chekundu. Kwanza bana, for your information, si kwamba kila kubikiriwa ni kutoka damu, Sheikh. Watu wankazana tu wangoja damu, wangoja damu, nyingine si damu, Sheikh. Kwa hivi ni darasa ambapo mtu ametishwa, utaona mtoto wa kike ametiwa hofu, yalla yuaja lini, la ilaha illallah, yuaja. Na mume naye siku ile twampeleka antiwa panga moja hapa na jisu hapa. Sasa la ilaha illallah, taratibu Sheikh. Ile ndio usiku watakiwa. Kama kuna hizi usiku mwingine zataka utaratibu na usiku ule wa kwanza, ondoa vinyanya, waambie nendani mkalale, mimi nataka kulala.
Hawapati usingizi.
Hapa tusingizi wahusu nini Sheikh? Kwa sababu siku ile mtoto wa kike ni mwanzo, twatarajia na wewe nawe bwana harusi pengine nawe ni bikra. Kwa hivi kwanza kule kutaka gari ya kwanza ile kutaka kuipiga moto bado ina makaratasi, bado haijakuwa hivi. Kwa takio taratibu, mtu hamjuani, ingawa najua mimi nasema ile out of place, mambo ya kuoana wasiojuana limekuwa linkwenda na maji hilo sasa. Lakini pamoja na hayo, ikiwa kumetokea kwamba bi harusi na bwana harusi hawajuani, ni siku ya makini sana yatakomtulize mtoto wa watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana sampuli nzuri sana alipoletewa mwana Aisha kwa mara ya kwanza. Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesimama namna nzuri, amwambia mkwewe Saidina Ali bin Abi, amwambia wale waliokuwa wakimsimamia mwana Fatma, asiingiliwe mwana Fatma mpaka mimi nije. Msifanye kitu chochote juu ya mwana Fatma, kwa sababu ni siku ya kwanza Fatma yuenda kuonana na mume. Mtume mwenyewe akenda mwenyewe, ambapo ningetamani mababa wa mabibi harusi wengekwenda wenyewe. Leo mababa huwekwa kando, manake hafai kuja huko. Ende mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika akamtuliza mwana. Kuna huku mtume yuwaoa, ilikuwa ni mkewe mwana Aisha. Kuna huku mtume alikuwa yuwaoza mwana Fatma, akenda akampa, akaichange ile atmosphere. Mtume sallam katika kitu alifanya mtume, mtuma mwanawe binti yake ambaye wasikizana sana. Mtume na mwana Fatma ni watu walikuwa marafiki, wacha ile ubaba na umwana. Ilikuwa hawezi mtume kumuona kuingia mwana Fatma asione kwamba mtume amesimama sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilikuwa wakisikizana, lakini siku ile mtume mwana Fatma na mtume watu walikuwa wamejaa, wanawake kiansari, ile harusi imewafurahisha. Mwana Fatma binti ya mtume yuwaolewa. Lakini mtume testi ya kwanza akamwambia Fatma, niletea maji. Allah, I wish mungeiona alivyokuwa mwana Fatma antumwa maji na babake, lakini ndio hivyo kubabaika kule na nini. Kwa hivyo tutatakiwa tuwe watulivu. Kwa hivi siku ya kuingia ndani, mshikeni huyo.
Ndio siku ya moto.
Ndio siku, si siku ya moto. Hii ndio siku ya baridi sana.
Baridi.
Yataka kutulie. Ukimwona mwenzako yuwababaika siku ile, baba mwenzako, wacha kuangalia watu, oh maskani jamaa watasikia mimi nilipiga saa ngapi, jamaa walipelekewa. Mwambie mimi sina kitambara wala sitaki kitambara. Ikiwa siku ile umemwona mtoto wa kike mwenzako yuwababaika, mpe time, hakuna ubaya. Siku ya pili, siku ya tatu, almuhim umuingilie kwa utulivu wa nafsi yake, si kwenda tena. Wengine wallahi ninapata vituko vingine, ninapata habari mimi, nafikiri shekhe yuko hapa ataeleza. Vijana wasalihina shekhe wamevutishwa bangi. Hicho wewe huko wewe, wallahi wale wewe piga bangi bwana, likatiwa bangi likifika Likenda likapita kupitwako na kusikopitwa, Sheikh. Nguvu zake na nguvu za bangi, mtoto wa kike dhaifu, ikabidi maambulance tena usiku, Sheikh. Bi harusi Sheikh apelekwa hospitali usiku. Salamu alaikum ya akhi.
Swali la kwanza linauliza kwamba kabla hujaoa msichana wako ambaye ni girlfriend yako, sasa utamjuaje kwamba anaweza kusatisfy? Angalau pengine muwe na siku moja romance kabla ile.
Wewe ukiwa umeshikwa na njaa wataka kuingia hapa exotic kula, huambia kwanza nileteani huku chakula nkionje huku kabla sijakaa huko kwenye meza. Huwa hivyo? Jamaa, msichana wa muoa utakuwa naye wewe maisha, utakuwa naye wewe siku zote. Haraka hiyo ni ya nini? Haya mambo tutataka kujibu haraka haraka, lakini hamuleti maswali ya kujibiwa haraka, tafadhalini. Hii tabia ya kwamba wewe kwanza waona msichana wako lazima umdonedone kwanza kidogo kidogo. Umealikwa hapa karamu, chakula ukipendacho nkipi tukipikie, utasema mbiriani pengine, sio? Ndio. Haya, saa ngapi lunch? Mwapenda kula saa ngapi lunch? Baada dhuhuri, 7:30. Lakini saa 4 ukaja ukapewa supu kwanza. Ukaenda ukapiga piga raundi huko, ukisha biriani ishatiwa rangi na huku ishatiwa rojo, ukapewa tena kijibakuli cha rojo ukapiga. Ukenda zako huko, ukija ukasema basi na hii nyama ukapewa, ukenda. Saa 7:30 utafanya nini katika wali huu? Ndio hizi dharau zinavyofanyiwa watoto wa kike. Watu wanakuwa na mori, watu wanakuwa na spidi, bakisha detiana mbili tatu, mwambie je, vipi brother harusi? Ah, mambo bado bwana, wajua sija settle. Wajua mtoto mashallah nataka ukawa na wewe ulikuwa tayari wataka tukuoze magharibi. Sasa unkuwa warudi rudi nyuma. Nini? Kwa sababu ushaonjeshwa onjeshwa baadhi ya viji, hata maneno. Mtoto wa kike awe sitira, azibe maneno yake mazuri, aje amwambie siku inayofaa. Si sasa mambo ya manyoshonyosho vidole au kufanyaje kufanyaje. Mmoja atuambia hapa amepatikana na nuksi na tumbo ya mimba mtoto form 3. Shida nini? Alitia hina tu akamwatia yule jamaa kaipapasa papasa. Oh, hina yako you are beautiful, nyekundu. Basi kuambiwa hina nyekundu ikawa mwekundu naye pia. Sasa alitaka ambiweje hina ni green? Kuna hina green. Sasa mambo haya ya kuwa wataka kwanza uonje, na ni waume ndio wanaotaka mambo haya, kwa sababu akishaonjeshwa tu utasikia sasa tarehe zenda, haja settle, hajafanyaje, twangoja, manake hata ile kazi nifanyao wajua hawanilipi vizuri wale, lakini inshallah mimi huyu bana huyu basi kwisha.
Swali lingine linauliza ni lazima kuosha nywele ziloe maji baada ya kuingiliana au baada ya hedhi?
Yani kuoga janaba? Lazima nywele ziloe maji ndio ziwe zimepata maji zote.
Swali lingine, ikiwa mke hakutii na yeye akupa wakati atakapo, itakuwaje?
Mweleze kwamba yopata madhambi malaika na